Tunakuona hapa upo katika eneo la Kabanga. Ulifikaje hapa na alikuwa wewe ni mzaliwa wa Bushubi?
Mimi nilikuja kutafuta hela.
Kwa sasa hivi una miaka mingapi?
12.
Miaka 12. Miaka 12, walio wengi kwa sasa hivi tunaona wako mashuleni wanasoma. Kwa nini wewe usisome na umeingia kwenye biashara ya umachinga?
Mimi baba alikuwa anakunywa pombe, alafu hela akazimaliza, tukakosa sare ya shule, alafu ndo tutoke. Baba alichukua vya wanawake wengi, hata akipata kama 500 anakula.
Sio kwamba anasaidia nyinyi watoto.
Eh.
Hivi wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa kwa mama yako?
Mimi ni mtoto wa tatu.
Mtoto wa tatu. Kwa maana hiyo na kaka zako na dada zako?
Mimi na kaka yangu mmoja alikufa.
Kwa mlizaliwa watatu na huyu ambaye pia mnafanya naye biashara ni ndugu yako.
Eh.
Huyu ni wangapi kuzaliwa?
Wa kwanza.
Hawa kwanza, kwa katikati ndo alifariki, wewe ndo unafuata watatu.
Eh.
Yaani ngoja nikwambie historia ya baba na mama. Baba na mama waliishi naye, wakazaa mimi, akafuata mdogo wangu, akafuata na huyu. Sasa yule wa katikati akafariki. Alipofariki wakaishi katika matata na baba na mama, halafu yule mama akajiendea. Sasa hivi sijui yuko Tabora sijui. Haya, tukaishi sasa. Mimi nilisoma, nilikuwa na mama wa kambo. Sasa niliposoma nilifikia la sita. Nilipofikia la sita nilikuwa natoka shule nakuta chakula hakipo, wameenda kulima, wameshinda huko na sare zimeisha na daftari zimeisha. Sasa hapo ndio nikasema yani nikaviacha. Nilivyoviacha nikakaa hapo. Haya, nikapata kakazi ka kwenda huko Karagwe huko. Nilifanyia kazi nilipata 100,000 ndio nikaanzisha huo mtaji.
Na pengine inamaanisha kwamba baba na mama walitengana na baadaye mama pia akaamua kuondoka bila hata kuaga.
Yaani mimi hata simjui sura yake.
Yaani aliondoka mkiwa wadogo sana. Na ni kama miaka mingapi imepita hamjui mama aliko?
Kama miaka 12.
Na wewe sasa hivi una miaka mingapi?
17.
Una miaka 17. Kwa maana hiyo mdogo wako alimwacha akiwa mdogo kabisa. Huyu ambaye ndo uko naye hapa.
Ndio.
Baba yenu sasa alikuwa akiwalea vipi?
Baba alikuwa anatulea vizuri ila maisha yaligoma, yani ndo akaanza kwenda huko Karagwe kutafuta maisha, na akaniambia na mimi nimfuate kwa sababu huko Bushubi kwetu yani palikuwa ni shida na saa za shule ulikuwa unazikosa yani. Ndio ikawa hivyo.
Wewe ulishia darasa la ngapi?
La sita.
Na wewe dogo ulishia darasa la ngapi?
La nne.
Darasa la nne. Na pengine wewe ulikuwa na kiu ya kuendelea na masomo?
Nilikuwa na kiu ya kuendelea na masomo ila ndo nikakosa shule, nikakosa nani sare za shule pamoja na madaftari ndo nikaacha.
Na sasa kuna watu ambao wanawatazama na wameguswa na kipindi hiki, wanatamani labda pengine sasa wawafadhili, wawarudishe shule. Mko tayari?
Tuko tayari kabisa.
Na pengine labda sasa ndoto yako ambayo ulikuwa nayo ili uweze kutimiza ndoto zako za maisha ilikuwa ni ndoto ipi?
Mimi nilikuwa nataka nisome niwe daktari ila vilishindikana. Mimi kwa kweli namuomba kabisa nisaidie kwa sababu haya ni matatizo, yani kwenda kwenye biashara ukiwa bado mtoto mdogo ni kama matatizo haya. Sasa mimi niliangalia niendelee na shule wakati hauwezi kuenda shule ukatoka bila kula. Sasa hapo ndo nikaacha shule. Sasa na anayetutazama hapa namuomba kweli atusaidie.
Dogo, wewe umesema umeishia darasa la 4 na pengine labda ndoto yako ilikuwa ni ipi?
Mimi nilikuwa natamani na mimi niwe daktari.
Lakini kama imeishia hapo. Lakini umri wako bado unakuruhusu sana kusoma. Japo hata kaka yako akihitaji kusoma, mfadhili akitokea, naamini kwa umri wake anaweza kurudi darasani na akaelewa vizuri.
Mimi niko tayari.
Hebu sasa mwambie wewe mwenyewe mtazamaji ambaye anakutazama kupitia Simamia TV wakati huu, kama akiguswa sasa aweze kukusapoti kwa hivyo ambavyo unasema unaweza ukaendelea na shule. Hebu mwambie wewe mwenyewe kwa maneno yako sasa.
Mimi akili zangu nilikuwa na akili nyingi, lakini sasa hivi zimepunguka. Kwa ajili mimi nilianza biashara ya mayai, alafu nikaenda biashara ya hivi hapa.
Hebu mwambie wewe ambaye labda sasa anajihisi akikusaidia kielimu anaweza kafanikisha ndoto zako.
Mimi anaweza kunisaidia.
Akusaidie uende shule.
Ndio.